Ebana, Dar es Salaam Young Africans leo wamezindua rasmi kuelekea kilele cha siku ya mwananchi, na leo msemaji na afisa habari mkuu wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Ali Shabani Kamwe, alikuwa anaongea na waandishi wa habari mipango, lakini na ni vitu gani ambavyo vitakuwepo siku hiyo, lakini pia slogan ambayo wanaenda nayo kwenye tafrija zao hizo. Sasa yeye alianza kwamba kwa sasa Yanga tuna ajenda moja tu ambayo ni tamasha bora na kubwa Afrika la wiki ya mwananchi, na kila mwananchi atafurahi. Tukio la msimu huu lazima liwe na huduma rafiki kwa familia na kila mtu. Tunahakikisha tunatoa huduma bora kuwahi kutokea katika historia ya matamasha ya michezo Tanzania. Huyu alikuwa ni Ali Kamwe, lakini pia aliendelea kwa kusema tunatarajia kuwa na burudani kubwa na ya kipekee kutoka kwa wasanii wakubwa sana. Tumeshaongea na wasanii husika, kumlazi, tumewaeleza kuwa wanapaswa kupandisha daraja lao la burudani. Kila mwanayanga atakayefika uwanjani atakutana na burudani ambayo hajawahi kuipata popote. Lakini pia aliendelea kutanabaisha kile ambacho watakuwa nacho kwenye tamasha lao hilo na kusema tutakuwa na mchezo wa timu ya Yanga Princess siku ya kilele cha wiki ya wananchi. Yanga Princess msimu huu ni moja kati ya timu ambayo tumefanya usajili bora sana. Tumeonesha jeuri ya fedha, tumemrejesha Precious Wincate na Mnyauko. Tumehakikisha wachezaji wetu bora kama akina Argesh wamesalia. Mratibu wa Yanga Princess amesema hakuna tena kisingizio. So tutakuwa na mchezo mwingine muhimu sana wa timu ya viongozi wa Yanga na wasanii. Hapa wasanii akajaribu kutaja kidogo ambao ndo akina Diamond Platnumz, akina Alikiba, hao wote ni wasanii, akina Mario, akina Vanilla na wengine kibao ambao watahusika kwenye mchezo huo ambao watacheza na uongozi wa klabu ya Yanga. Akasema huu utakuwa mchezo wa kukata na shoka. Kwanza na wasipokuwa makini nitachukua na kitambaa kabisa. Kocha wetu Romain Folz na msaidizi wake Rodriguez nao watakuwepo katika moja na mbili. Ali Kamwe aliendelea kupamba tamasha hilo jinsi ambavyo litakuwa. Lakini pia uzinduzi wa kuelekea wiki ya mwananchi utafanyika kesho katika viwanja vya Zakhem. Tunataka kufanya maandamano makubwa na ya kihistoria. Tunataka Dar es Salaam nzima iwe kijani na njano kuanzia majira ya saa 5. Kila mtu afike Zakhem Mbagala. Mwenye baiskeli, mwenye daradara, mwenye pikipiki. Kesho ni historia ya mpira inaenda kuzinduliwa. Tutatambulisha baadhi ya wasanii watakaokuwepo siku ya mwananchi. Ali Kamwe bado aliendelea kutanabaisha yale ambayo yatakuwepo siku ya mwananchi siku hiyo, lakini pia hapa akajaribu kutaja viingilio, lakini pia na ni vitu gani ambavyo vitafanyika siku hiyo. Akaanza kwa kusema leo tumefanya mkutano wa kwanza kuelekea siku ya mwananchi, lakini tayari tumeshauza tiketi zote za VIPA. Kimsingi tamasha hili limeshavuka kuwa tamasha la michezo, ni tamasha la kihistoria. Kama hujanunua tiketi mpaka sasa, una dalili za kupoteza fursa adhimu ya kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi.
So hayo yalikuwa ni maneno ya Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari lakini pia ni msemaji wa klabu hiyo ya Yanga, ambapo alikuwa anaongea na waandishi wa habari pale makao makuu ya klabu hiyo Twiga na Jangwani. So ni mengi ambayo yataenda kufanyika siku hiyo, lakini pia tumeambiwa kutakuwa na burudani kubwa sana, burudani kubwa ambayo itafanyika siku hiyo, lakini pia wakazindua slogani yao ambayo Ali Shabani Kamwe amesema tutaenda na slogani ambayo inasema tunapiga kwenye kichwa tu. Tunapiga kwenye kichwa tu. Sasa sijajua hiyo slogan inamlenga nani, lakini ndo slogan ambayo amesema wataenda nayo mpaka kilele cha wiki ya mwananchi. Na taarifa ambazo tunazo za kwamba Yanga watacheza na nani kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ni kwamba watacheza na Bandari ya nchini Kenya. Na hili Ali Kamwe alishalitolea ufafanuzi kwamba kwa nini wamechagua Bandari ya Kenya ingali mwanzoni walisema watacheza na timu ya Ulaya. Sasa ni mengi ambayo aliyazungumza, lakini kubwa zaidi aliloliweka ni kwamba alisema wameamua kuichagua Bandari kwa sababu ya hii mitifuano ambayo ipo kati ya Wakenya na Watanzania. Wote ni mashuhuda kwenye kipindi ambacho tunashiriki michezo au mashindano ya Chani. Kenya walikuwa wanaiwangia sana Tanzania na Tanzania walikuwa wanaiwangia sana Kenya, lakini cha ajabu wote wakaja kutolewa siku moja. Tofauti ni muda tu. Kenya alitoka mapema, Tanzania naye hakudumu. Hakudumu. Tunaweza tukasema kama status tu, naye akaja kutolewa mapema tu. So baadaye wakaanza kuchekana wao kwa wao. So sasa hayo mabishano ambayo ndo yalikuwepo ndio ambayo yaliwafanya Yanga wakaita Bandari ya Kenya, ambapo wao wakasema tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi wa Tanzania mpira tunaujua kuliko Kenya. So hapa sasa ni ligi ya Kenya na ligi ya Tanzania, ni jinsi gani ambavyo zitacompete kufuatia timu zao zote mbili, ambayo inashiriki ligi ya Tanzania na ambayo inashiriki ligi ya Kenya. Bandari pia na wenyewe wamereact kwa kile ambacho kinaendelea mitandaoni kwa sasa na yale yote ambayo yanaendelea. Bandari na wenyewe wakaja juu kwa kusema watakuja kuwaonyesha Watanzania ni jinsi gani ambavyo ligi ya Kenya haisemwi tu, lakini ni ligi ambayo iko vizuri baada ya kuwachabanga klabu ya Yanga. Sasa huo ni mvutano ambao unaendelea tu nje ya uwanja. Sasa ndani ya uwanja ndo tutashuhudia hiyo tarehe 12 ambapo itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Lakini pia sababu nyingine ambayo ilipelekea kwamba Yanga wasichukue timu Ulaya wakachukua Kenya ni kwamba Ulaya ligi nyingi zimeanza. Kama mnavyojua ligi yetu ilichelewa sana kuisha, so hata kwanza ni lazima ingechelewa tu. Sasa wenzetu Ulaya ligi zao zipo systematic sana, so ligi zao nyingi zishaanza, japo Yanga wao walitarajia kuleta timu ambayo inatoka Ulaya na hili naweza kukuthibitishia kwamba ni kweli kabisa Yanga walikuwa na huo mpango wa kuleta timu kutoka Ulaya. Si unajua tena hizi timu zetu mbili kwa ajili ya kuonyeshana mabavu. So lakini dili lilifeli kutokana na kwamba ligi zao wengi zishaanza. So ni Kenya, Tanzania lakini pia na Uganda ndo ambao ligi zao bado hazijaanza, so wakaamua kuchukua timu kutoka Kenya. So haya tutayashuhudia sasa siku ya kilele cha wiki ya mwananchi pale Benjamin Mkapa, ambapo Yanga watafuana nao Bandari. Ni ligi gani ambayo ipo juu ya mwenzie? Sasa ndo Wakenya watatamba na wenyewe kwa staili nyingine, au Watanzania watazidi kuwatambia Wakenya? Ngoja tusubirie tuone ni nani ambaye atapigwa kwenye kichwa.